Nakwambia Nairobi mambo imechemuka. Imagine a kilo of I love you.
Ati?
A kilo of I love you.
Eh.
Unajua answer hiyo ilikuwaga I love you too.
Eh.
Sasa hii ukimuuliza, ukiambia mtu akiwa I love you, anakuambia gas imeisha.
By the way.
Eh? Na ni hard pressure. Eh? And ndio wanasema don't skip the stage of dating someone from Nairobi. Eh, inafanya roho yako ikuwe ngumu.
You learn.
Na character development zile ziko hapa Nairobi. By the way, ukitaka kujua your man loves you, mupatie hizo ma responsibility. Zamani, you know, you could tell a lady mapenzi, mambo ya mapenzi without money. And she becomes a wife. Siku hizi after
By the way, is it possible for you to fall in love with a lady and start a relationship and not spend on her?
Yeah. That's a very good question. Anapenda mistari yako.
Yes.
Mwongeli macho yako.
Yani unaangukia mistari.
Yes. Unajua na zamani ulikuwa unaimbia shingo ya upanga. Vile ako na shingo ya upanga.
Eh.
Macho yake ya gololi.
Eh, atia?
Gololi. Yani, Macho, yani the way it's illuminated.
What the hell is that?
Unampatia maneno, eh?
Mpaka anaingia kwa box.
Anaingia kwa box, eh? And you marry her without spending money. Mnaangalia tu maji yakipita, mnaangalia zile ndege za yellow, unamwambia nywele zako za singa ya ngai.
Ati nywele yako ya What the hell is that?
Ya singa. Singa ni kama zile zina flow kama zile za Wahindi, lakini nywele yake ni ngumu. Ni ngumu kama katumani, lakini ukimwangalia ngozi yako kama theluji.
Ati kama Theluji
Theluji. Imetengenezwa na maziwa. Ice. Eh? Ah?
Na anaangukia hiyo mistari.
Na unajua unamwambia na mother tongue. Hizo vitu ukisema na mother tongue zinaingiaga. Eh?
Ooh, hey, guy. Eh.
Unamwambia hivi, unamwambia roho yako imekuwa kiwete juu yake, kiwete, kiwete roho.
Ati roho yangu imekuwa kiwete juu yako.
Eh. Ha. Eh?
Oh my God. Siku hizi I love you.
Eh?
Gas imeisha.
Ah.
Ai.